Dada Christina, karibu sana.
Asante, nashukuru.
Ehe, wewe umetusikia ukiwa wapi?
Niliwasikia muda kidogo, nahisi ilikuwa mwaka jana mwezi wa 11.
Mhm. Wakati huo ulikuwa wapi?
Nilikuwa huku huku, lakini sio nyumbani.
Da. Ehe.
Nyumbani nimezaliwa Mwanza, lakini nimekulia sana Mara.
Aha, aha. Sawa. Kwa hiyo
Ndosikia kwenye peji zenu za Instagram, sasa nikawa nimekufollow, nimewafollow.
mhm. Mm.
Kwa hiyo kile ulichokuwa na posti nakiona, kipindi hicho nilikuwa nipo mambo yanaendaenda kidogo.
Vizuri.
Kwa hiyo kuna nilikuwa nasoma.
Ulikuwa unafanya kazi, ulikuwa unafanya unasoma? Okay. Ulikuwa unasoma nini?
Nilikuwa nasoma computer science hapa IFM.
Okay. Aha.
Kwa hiyo mambo yakawa yameingiliana kidogo, yameenda zigzag kidogo, nikaona vitu haviendi, nikasema siwezi nikarudi nyumbani.
Mm.
Afu muda huo sijamaliza.
Kwa hiyo kumaliza chuo hujamaliza. Mhm.
Nikasema nisitishe, nitarudi, maana elimu haina mwisho.
Mm. Mm. Kabisa. Mm.
Nilimradi tu hizo miaka 3 zisipite, nimejitahidi kama niwe nimejitahidi nimesharudi.
Okay.
Kwa nikasema sasa kurudi nyumbani, nikafikiria huku hivi kuna fursa, nishagaona hicho kitu.
Mm. Mhm.
Alafu niliingia kwenye nilianza kwanza ile siku ya kwanza nilipoona niliingia kwenye link yenu moja kwa moja, ikawa imenipeleka kwenye WhatsApp.
Mhm. Mhm.
Nikawa nimewatext na hisi namba yangu iliseviwa. Kwa hiyo status zenu zote nilikuwa huwa naziona.
Mhm. Ukawa unaziona. Mhm.
Kwa ndio hivyo nilikuwa mambo kule yamegoma, nikawa napiga simu ananiambia kama ukiwa tayari uje na barua ya utambulisho na passport hivyo.
Mhm. Mm. Mm.
Kuna siku nilikuja hapa nikasema ngoja niende kwanza nikaulizie, nikapaulizia nipe utaratibu.
Mhm. Aone. Mm. Mhm.
Nikaja nilimkuta dada yangu hapo hivi.
Mhm. Belinda au nani?
Sijui jina.
Jessica. Ehe.
Akanipokea nikamuulizia, ndo akaniambia utaratibu ulivyo.
Mm.
Ndo nikaenda nikafuatilia barua ya utambulisho, ndo leo nikaja.
Mhm. Okay.
Ila nashukuru nilipokelewa vizuri.
Mm. Vizuri kabisa.
Kabisa.
Mhm.
Kwa tabasamu kabisa.
Karibu sana.
Asante.
Kwa hiyo Christina, una malengo gani?
Na mimi
Eh, eh,
malengo yangu nilikuwa na plani nifanye biashara, nifanye kazi ikizidi sana miaka 2.
ehe,
Nahisi malengo yangu yatakuwa yameshakamilika, ninachokihitaji nitakuwa nimeshakipata.
ehe. Unahitaji nini?
Mimi napenda kufanya biashara, biashara zipo nyingi, ila biashara ambazo napendelea ni biashara ya mtandaoni, wanaita digital na digital marketing ndio huwa napenda kwa, yani ndio kitu ambacho napenda kuona kuwa nafanya kazi ili niwe nikusanye mtaji, maana knowledge huwa nafundishwa fundishwa kidogo kupitia simu yangu naipata pata kidogo, ndio kitu ambacho kikubwa yani napenda kuliko kitu chochote.
Mm. Mhm. Mm. Na chuo ambacho ulikuwa unasoma mipango ikoje?
Kwa hiyo nitarudi nitaangalia. Sijajua, lakini naweza nitaangalia hizi miaka 2 zikipita, naweza nikarudi au nisirudi, kuna option mbili sijajua.
Eh. Ah, bado una option mbili.
Yani nipo katikati.
Mm. Okay, kwa hiyo hiyo digital marketing unasoma online au una mipango ya kujiendeleza zaidi nje ya online?
Naelekezwa online, lakini na mpango wa kujiendeleza nje online, kwenda kwenye vile vituo vyao kabisa. Kama Mungu akiwa amenisaidia nilikuwa nimefikisha malengo yangu.
Mhm. Mm. Mm. Ah, kwa mtu ambaye anataka kujua hiyo digital marketing maana yake ni nini? Yaani ni biashara gani? Ni aina gani ya kazi? Utakuwa unapataje hela kwa kifupi? Yaani hela unaipataje mwisho wa siku eh?
Zipo nyingi.
Aha.
Kuna hiyo moja inaitwa Forex Market.
Mhm.
Hiyo ni biashara ya mtandaoni ambayo yenyewe inahusika na unakuta kuna zile fedha, yaani kuna fedha, unakuta kuna bidhaa nyingi zinauzwa, asilimia nyingi huwa ni fedha, dola au muda mwingine huwa ni gold, yani vile vitu vyenye thamani vinakuwa vinauzwa kwenye hilo soko.
Mhm. Mhm.
Lakini hizo biashara za forex inatakiwa uwe na ujuzi, maana pia ni biashara kama biashara zingine, zina hasara na zina faida, na zina hasara kama pale ambapo mtu unafanya hauna ujuzi, yani umerukia tu, umekurupuka, umemwona mtu anafanya anapata, na ukasema ngoja nikimbie nifanye.
Mhm. Mhm. Mm.
Unafanya, mwisho wa siku unapata hasara, unasema yule alinidanganya. Kwa hiyo zile ni biashara ambazo zinahitaji ujuzi wa hali ya juu na mtaji pia, zinahitaji ile, yani zinahitaji mtu wewe umetulia kiasi kwamba hata ukipata hasara, maana zinasababisha hasara kubwa kama hauna ujuzi.
Mm. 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 Okay.
Kwa hiyo inatakiwa utulie kiasi kwamba hata ukipata hasara usipanic.
Mm.
Yani hivyo.
Lakini kuna nyingine pia ni ya cryptocurrency, hiyo ni biashara ambayo inadili na sarafu za kidijitali, sarafu za mtandaoni.
Nini? Okay. Okay.
Kwa hiyo kunakuwa kuna sarafu nyingi, zipo nyingi nyingi, ambapo sarafu kubwa ambayo ndio inajulikana sana inaitwa Bitcoin.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hilo kwenye cryptocurrency unakuta watu wananunua sarafu zikiwa chini, wanaziuza zikiwa juu, lakini pia inahitaji ujuzi.
Mhm. Mm.
Ila pia hapo kwenye cryptocurrency kuna sehemu ya kuwekeza, yaani unawekeza kwa muda labda mwaka au miaka 2.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo unaweza ukanunua sarafu ikiwa chini, kwa hiyo utasubiria mpaka siku ikipanda, hata kama ni mwaka mmoja, hata ni miaka 2, unakuwa unauza, unapata na faida yako.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Mm.
Wow. Yaani sababu kubwa huwa napenda hii session ni kusikia idea tofauti tofauti za wadada, namna ambavyo wamebeba maono makubwa, na Mungu ameweka vitu vikubwa ndani yao ambavyo wanakuja hapa kwa ajili ya kwenda sasa yani kuweka mbolea na imani, yani hiyo biashara unavyohitaji ni biashara kubwa. Watu waliofanikiwa kwenye hizo biashara ni wapo wamefanikiwa kwenye level za juu, maana kwangu ni biashara mpya.
Wapo. Kuna huyo mkaka anaitwa ni hapa hapa, anaitwa Ibrahim, nimemsahau, lakini wamefanikiwa.
Au wa nje.
Kuna kina Engineer Mvudia Kwese wanazifanya.
Okay. Mm.
Kwa mfano huyo yeye alikuwa ni mhasibu Mwanza, mhasibu wa benki, amefanya fanya, baadaye ya kupata ujuzi zaidi akaona kule anapata sana, akawa ameacha kazi, akawa muda wake mwingi anautumia kule, ni kazi kama kazi zingine, japokuwa zenyewe so unakuwa unafanya umekaa labda hivyo tu, uko busy labda na PC yako unaangalia soko linaendaje.
Mhm. Mm. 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 Mm.
Mm.
Okay. Na umesema ulikuwa career yako unasomea mambo ya nini?
Computer science.
Inahusiana na mahusiano na hiyo au ni vitu viwili tofauti?
Ni vitu viwili tofauti maana hivyo hizo nanili hizo trading mtu yoyote tu kama ukiamua unaweza ukafanya, haibagui kama mtu unauelewa, ukiamua, japokuwa wengine mtu anaweza kuambia ni ngumu, inahitaji muda mwingi na pia inahitaji kuwekeza muda.
Ni vitu viwili tofauti, eh? Okay. Mm. Mm.
Mm.
Sasa unajua hamna kitu mafanikio ambayo ni rahisi.
Ndio hivyo hapo wanasema.
Ni watu wanatakaga hizi biashara za kucheza kamari, betting kwa sababu ya uvivu. Mtu yote ambaye anacheza kamari yani na kutaka hizi biashara za leo umeingia leo kesho umefanikiwa, ni watu wavivu na ni watu ambao mi naamini hawawezi kufanikiwa, sababu wacheza kamari wengi ukija kuangalia hata hela zao hazidumu. Leo kapata wale wote walioshindaga milioni 100, 200, sasa hivi anazo, sijui kama labda aliamua kununua shamba au kununua kitu ambacho yeye, lakini otherwise hela zinarudi kwa wenyewe.
Mm.
Kwa hiyo nataka nikutie moyo as long as ni biashara halali, kwa sababu lazima uangalie kuna zile biashara ambazo za kitapeli.
Mm. Matapeli wapo wengi sana huko waga.
Kwa hiyo inabidi uwe makini.
Mm.
Biashara yote halali, mtu asikukatishe tamaa kwambia ni ngumu, kwa sababu kitu chochote kigumu, yani kitu chochote ambacho mafanikio yoyote yana ugumu, mafanikio yoyote.
Mm.
Na watu wengi unafikiri kwa nini maskini? Nchi zetu hizi zenye watu kundi kubwa, yani watu wengi maskini ni watu ambao hawataki kushughulisha akili.
Mm. Akili. Mm.
Umeona? Kwa hiyo kwa yeyote yule ambaye anataka mafanikio, there is no shortcut kwenye mafanikio.
Mm.
Yaani hakuna shortcut. Lazima uende kwenye process, na kwenye process ugumu upo. Lakini guarantee ni kwamba lazima ufanikiwe.
Eh.
Ni lazima. Yaani guarantee ni kwamba lazima ufanikiwe. Kama kweli utafata principle au kanuni za mafanikio, ukawa na njaa, usipokata tamaa, ukaendelea kusearch, ukaendelea kusearch. Wewe hapa unanitajia kitu ambacho mimi sikijui. Why? Kwa sababu wewe umeinvest, umewekeza, umejifunza, mimi hicho kitu sikijui kabisa. Labda from now nilivyosikia kwako nitajaribu kusearch nipate ABC, kwa sababu mimi niko curious, napenda kujifunza vitu.
Mm. Ah,
But it's not my thing. Yaani ni kutaka tu kupata ile idea inaweki vipi inaweki vipi.
mm. Ah. Mm.
Yeah, hongera.
Asante.
Kingine bana, huku tunataka tusikie watu wajue wadada wana vitu vikubwa, sio mambo tu tulisema cherehani. Haimaanishi jamani, watu wa cherehani sio kwamba tunawananga au tunawasema vibaya, lakini haya mambo ya kuassociate wadada na cherehani, kuna wadada magenius, wana vitu vikubwa, wana ndoto kubwa, eh? Ndio maana napenda sana hii session. Kwa hiyo pia watu wa cherehani, changamoto kwenu, kuweni mafundi wa kimataifa, yani kuwa yule fundi ambaye ni mwaminifu, mwadilifu, alafu unafanya maprojekti makubwa, yani hivyo. Siwe tu fundi Joni mtaani alafu shughuli zimeisha. Sawa eh? Haya jamani, karibu sana.
Asante, nashukuru.
Karibu sana. Kikubwa kapambane. Kama ambavyo hiyo unayotaka malengo yako hayo, sio kazi rahisi, si ndio?
Sio kazi rahisi.
Hata huku kwenye kazi ya ndani sio rahisi.
Sio rahisi.
Kazi ambayo inahitaji pia
Moyo.
uwe na moyo, uifanye kwa bidii, uhakikishe bosi wako anaridhika, uhakikishe kila kitu kiko sawa, ili na yeye yaani mwe mnafanya biashara ambayo ni win-win.
Mm.
Yaani anavyokulipa anajisikia amani kwamba namlipa mtu ambaye ana deliver. Kudeliver kwa bosi wako ni kufanya majukumu yake vizuri kwa wakati, bila kutupigia simu na kutulalamikia, dada kiburi, jeuri, anatoka hivi bila taarifa, na yani mambo ni mengi. Kwa wadada ambao bado hawajajipanga, kujielewa, kujitambua, wanatusumbua.
Mm.
Wanatusumbua sana, lakini tungependa kupitia project hii angalau iwe ni sehemu ya mtu anapoanzia kupanga maisha yake vizuri, kuwa na discipline ya maisha, kuwa na nidhamu ya kazi, ili kila mtu aweze kufikia malengo. Kwa sababu yani mimi ningetamani ufike malengo yako sana.
Mm. Mm.
Yani sio wewe tu, wote wanaofika hapa. Hizi kusikiliza hivi ni sehemu ya motivation, inspiration, lakini mwisho wa siku tunataka kila mtu atimize malengo yake na bila kuogopa kazi ambayo yani kutoka kwenye hayo mafikra ya kuwekeana mipaka kwamba kazi ya ndani, mimi siwezi kufanya kazi ya ndani.
Mm.
No, kazi yoyote halali fanya ili uweze kufanyaje kutoboa, usisimame.
Mm. Poa.
Unapobaki unasema tu kazi fulani, kazi fulani, hii kazi kweli, unajiuliza miaka inaenda, muda unaenda, muda haurudi nyuma.
Najifikiria.
Kwa hiyo sisi hapa tunachotamani, rukia fursa yoyote mradi halali. Kwa upande wetu sisi, kazi hizi zingine za wanawake kutumia miili yao, no, hiyo sio kazi rasmi ambayo Mungu alitupa. Hizo ni kazi za giza ambazo mtu anaamua kufanya na hazina baraka. Lakini kazi halali yoyote fanya kwa uaminifu mkubwa, kwa bidii, na Mungu atakufungulia milango. Mimi mwenyewe nimefanya kazi ya ndani, I'm here, na bado naendelea kusonga mbele. Kwa hiyo hata msichana mwingine yote ambaye hana kazi, hana biashara, hana mtaji, ninaamini bado anaweza kutumia kazi ya ndani naye akatoboa. Kwa hiyo karibu sana.
Asante.
Jamani, karibuni.